Yeah, bana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV, sehemu ambayo unapata yale mastori yote ambayo yamekuwa yamekiki huko mitandaoni na ambayo yanafanya vizuri na stori zote za mastaa, lakini utayapata haya endapo tutapokuwa umesubscribe channel yetu. Bana, leo nakuletea mchongo kuhusiana na Konde Boy Harmonize Jeshi. Mwenye mziki wake wa Bongo Flava. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema kwa sasa, kwa sababu unapomzungumzia Harmonize basi unazungumzia wasanii ambao wanaifanya Bongo Flava kwenda katika anga zile za kimataifa, na hili nalithibitisha mara baada ya Harmonize kuwania ama kuwekwa katika kuwania tuzo kubwa huko nchini Marekani. Nazungumzia tuzo za AEA USA kwa maana ya African Entertainment Award huko USA, ambapo amewekwa katika kategori sita, yani mtu mmoja amesimama katika vipengele sita vya kuwania. Inaweza kaa akachukua vyote ama akachukua hata vitatu vinne hivi, unajua bwana balaa lake. Na hili ambalo limemfanya kufika huko zaidi ni ngoma ya Single Again mara baada ya kupenya na kutoboa zaidi zaidi katika anga za kimataifa. Sasa nikutajie vipengele ambavyo Harmonize ameweza kuingia katika kuwania tuzo hizo za AEA African Entertainment Award za USA, ambapo kipengele cha kwanza ameshindanishwa katika kipengele cha Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume wa mwaka 2023, au sio bwana? Na kipengele chengine ni kwamba amehusishwa katika kuwania tuzo ya Best Music Video ambayo ni video ya Single Again imeingia pale, video bora ya muziki wa mwaka 2023 bana. Vyote ni vipengele vikubwa, na kipengele chengine ameshirikishwa kuwania katika tuzo ya kipengele cha Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka 2023, lakini pia anawania katika kipengele cha Song of the Year na wimbo bora wa mwaka ambapo pia Single Again imeingizwa humo pia, lakini pia anashiriki katika kipengele chingine cha Album of the Year ambapo ni album ya Made for Us, lakini pia kipengele chingine cha mwisho ambacho anakiwania ni Best Male Artist East, South and North Africa, yani msanii bora wa kiume mashariki na kusini na kaskazini mwa Afrika. Yani vipengele hivi vyote sita amehusishwa Harmonize katika tuzo hizo mara baada ya kuonekana ama nyimbo yake ya Single Again kuendelea kufanya vizuri hasa katika anga zile za kimataifa na kupenya hivyo kuwania tuzo hizo za msanii bora wa kiume wa mwaka, lakini pia wimbo bora, video bora, msanii bora Afrika Mashariki na Kati bwana, na vitu kama hivyo. Moja kati ya hatua ama kitu kikubwa ambacho amekifanya Harmonize, na hili limetokana mara baada ya Single Again kuzidi kupenya zana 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 zana, na albamu yake ya Made for Us pia nayo imeingia katika kategori hizo kuwania album bora ya mwaka, Best Album of the Year na vitu kama hizo. So ni moja kati ya vitu vikubwa, na tukiwa kama wana Bongo Flava, watu ambao tunapenda mziki mzuri, basi tunafurahia kuliona hili kwa sababu tunaona vile ambavyo mziki unazidi kusonga mbele, Watanzania wanafanya vizuri, wa Africa, and of course we so proud with him. Tunafurahia kuwa naye kwa sababu anatufanya tutembee kifua mbele, hata watu wakiwa wameenda mambele mawapi huko wanajua ya yuko Harmonize ambaye atatutetea, ni mtetezi sasa hivi wa wasanii wa Bongo. Hatari kama hizo bwana. Katika vipengele hivyo vyote sita ambavyo nimekutajia hapo, unahisi ni kinyang'anyiro gani ambacho Harmonize ataweza kuondoka nacho? Ni msanii bora wa kiume wa mwaka ama msanii bora Afrika na Mashariki ya Kati yote? Lakini pia je, anaweza kawa akachukua video bora ama wimbo bora au vipi? Au pia albamu bora inaweza ikachukua. Nataka nisikie ukisema hapo Alafu nataka uniambie mawazo yako ni yapi kuhusiana na hiki, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. Nataka nione wale timu Konde wakiwa wanajitokeza hapa na kuweka makomenti ya kutosha, makomenti ya moto, makomenti ya love na komenti za category ambazo unahisi Harmonize ataweza kuzichukua ama ataweza kuzibeba pale katika awards hizo. So wakati wako ni sasa, ni kuachie uwanja ni wako kuweza kutiririka hapo na comments zako hapo chini na utakuwa unatisha sana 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 sana. So kwa story na habari kama hizi basi nikusihi tu usiache kuwa karibu na sisi, kwa sababu hapa ndiko sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia yale mastori yote makali ambayo yanasumbua ndani ya Bongo, mastori yote ambayo yanafanya vizuri, na ni rahisi sana kuwa hivyo, ni pale tu ambapo utapokuwa tayari umesubscribe, yani umebonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe na kubonyeza ile notification bell, kwa maana ile alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kupata stori zote kali za Bongo. Pia utakuwa wa kwanza kukaa kijanja, kwa sababu utapokuwa umekaa kitaani ama ofisini ama wapi, utakuwa wewe ndo ambaye wa kwanza unahabarika, alafu utakuwa unaishi kijanja, utakuwa unaishi poa, alafu utakuwa unatamba huko town na utakuwa na wapa zile updates zinazokuwa zinaendelea ama nini. Asante sana, hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuwa karibu na sisi, tukutane tena muda na wakati mwingine.